Karibu, karibu sana kwenye kuwa shene yetu Swa ABC Swahili, kwenye kuwa somo yetu ya 39, 39, somo yetu ya 39 ya kujifunza kusoma na kuandika Kiswahili. Tunafurahi sana kuona kama ndoto yetu imefikia kutimia. Watu wengi sana wanafurahia sana kuona gisi shene imesaidia ndugu zao kuweza kufikia kujua kusoma na kuandika, tatizo ambao walikuwa nayo wakati ambao hawakuwa tena na uwezo ya kurudia kwenye masomo. Na kuna kwa wengine wanafikia hata kutuandikia kama hii mavideo ya kujifunza kusoma na kuandika ya shene yetu Swa ABC Swahili alikuwa anaipatia kila siku, kila juma video yenye tunatia kwa ndugu yake ambaye alikuwa anaishi naye nyumbani, na alishajua kusoma na kuandika Kiswahili, na mara moya kwa kuwa alikuwa akingaliko na umri wa kurudi kwenye shule, aliweza tena kuingia kwenye kuwa shule, na mara moya iko naendelea na formation, mazoezi sasa yenyewe aliingia kuwayo kwa kuwa amekwisha kujua kusoma na kuandika. Kwa kweli na wewe ukifanya vile utasaidia sana ndugu zako kuweza kufanya maendeleo ingine na mipango ingine ya mzuri mu maisha, kujifunza kusoma vizuri na kuandika Kiswahili. Usikose kujiabone juu uko unapata hizi mavideo na kusaidia nazo wengine. Sasa leo tuko tunajifunza somo gani? Tuko tunajifunza namna ya kuchanga herufi mbili. Hii ni herufi G na hii ni herufi W. Herufi G na herufi G na herufi W. G na W za herufi ndogo na G na W herufi kubwa. Sasa G na W ikichangiwa inaleta sauti gani? Kitandawili. Pima leta, pima sema. G na W ikichangiwa inaleta sauti gani? Ah, asante, inaleta sauti ya gwe. Gwe, ungejua? Ni hatari. Gwe, gwe. G na W inaleta sauti ya gwe. Hii ni gwe, gwe ile. Gwe ndio somo yetu ya mupya ile tuko tunajifunza. Gwe. Sasa hii gwe ikikuwa na a inakuya gwa. Gwa. Hii gwe ikikuwa na e inakuya gwe. Gwe. Ikikuwa na i inakuya gwi. Gwi. Ikikuwa na o inakuya gwo. Gwo. Ikikuwa na u inakuya gu. Gu. Iko sawa, ngufu kuisema kidogo. Gu. Sawa, hapa ni gwa, gwe, gwi, gwo, gu. Gwa, gwe, gwi, gwo, gu. Hapa hapana gu, mimi ni gu, gu, gu. Gwa, gwe, gwi, gwo, gu. Simamisha video. Kama huku mwanafunzi mwako unajifunza, simamisha. Andika hii gwa, andika gwe, andika gwi, andika gwo, andika gu, kisha uisome pale ku karatasi, ku papie yako. Uisome kwa sauti kubwa mpaka uibane. Gwa, gwe, gwi, gwo, gu. Tunakusubiri. Sawa. Asante sana mwanafunzi bora mwenye kutii mashauri na gisi huko najikaza kutokuwa na uvivu, ili ndio itasaidia hivi masomo inatamalizika ujue kusoma na kuandika. Tunajifunza herufi G na W kuichanga pamoja na kuya gwe. Tunarudilia, ikikuwa na A inakuya gwa, ikikuwa na E inakuwa gwe, ikikuwa na I inakuwa gwi, ikikuwa na O inakuya gwo, ikikuwa na U inakuya gu. Turudie pamoja na weye. Gwa, gwe, gwi, gwo, gu. Sawa. Sasa tulitia mfano sasa. Tuko na mfano hapa sasa. Mfano ndio ile unaiona pale. Ndio mfano yetu ile. Mfano inasema nini? Utapigwa jiwe la hasira. Utapigwa jiwe la hasira. Unaona? Gwa, gwa. Acha nitie rangi gani? Rangi ya nyekundu. Okay, sawa. Njoo ile. Gwa. Unaona pale? Utapigwa jiwe la hasira. Unaona gwa hii? Njoo ile gwa pale. Okay, G W na A inakuya gwa. G W na E inakuya gwe.
G W na I inakuya gwi, G W na O inakuya gwo, G W na U, G W na U inakuya gbu. Manake gwa, gwe, gwi, gwo, gbu. Gwa, gwe, gwi, gwo, gbu. Gwa, gwe, gwi, gwo, gbu. Jizoeza kabisa mara mingi, andika hiyo mara mingi juu usisahau. Na pime soma tena hii mfano, utapigwa jiwe la hasira. Utapigwa jiwe la hasira. Sawa, kama kuna kwa herufi yenyewe ujue muhimu mfano hapa ni kusema ile video yenye kufundisha ile herufi haukuiona, tafuta ile video kwenye kuwa shene yetu kusudi uweze kujifunza herufi ambao unaona pale yenye inakushinda kusoma. Sababu hii mfano tunatia hapa, hizi herufi zote tumekwisha kufundisha zenye ziko hapa. Hatutie mfano yenye kuchanga herufi zenye hatuyafundisha, sababu isiweze kuku letea matatizo wakati uko unajifunza kusoma na kuandika. Asante sana, tukutane tena siku ingine kwenye kuwa somo yetu ya mupya. Na mbele ya kwenda, tafadhali, ikiwa ulikuwa haujajiabone, ujikaze kuweza kujiabone juu ukuwe unapata hizi mavideo ya kujifunza kusoma na kuandika. Ikiwa kama unajua kusoma, itakusaidia ukuwe unazipata na uweze kusaidia wengine, ile itaonyesha kama unawapenda. Shukurani, siku ijayo.